Nisalimie hivyo mahali huko. Tunapoelekea kusikia mambo na meza ya Bwana. Mungu akubariki sana. Luke 8 quickly, Luke 8 quickly. Luke 8. Hii ni mambo na meza ya Bwana. Ndio tujue tunapomega hii meza ni ya kazi gani na ni sababu gani tuwe tunaimeza siku ya leo. Haleluya. Inasema hivi. Luke 8 verse 1 inasema hivi. Ikawa baada ya mambo hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji. Akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Ati ikawa baada ya mambo hayo, baada ya maombi. Sababu hapa ni mambo na maombi. Yesu wakati wote alikuwa anajua kuna kazi iko mbele yake, alikuwa anajitosa kwanza kwa maombi. Na hapa viongozi wangu muelewe. Kwanza mmefunga hii wiki imeisha, kula na kunywa. Pigeni makofi mema. Haleluya. Baada ya maombi, kuomba, kuomba, kuomba. Baada ya mambo hayo alikuwa sasa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akitangaza habari njema ya ufalme wa Jehova. Huyu ni Yesu mwenyewe ambaye after kuomba kupata nguvu jipya hakuwa na lingine ila kuzunguka mijini na vijijini akihubiri habari njema ya ufalme wa Jehova. Haleluya. Na nakwambiaga mara nyingi, we are no longer with the Jesus physically. We are no longer with that man physically. He went up there. He is on the right hand of his father. Ako mkononi wa kulia mwa baba yake. Comfortably there. Na nikakwambia juzi, sisi hatusherekeagi kufa kwa Yesu hapa. Hapana, ama kuzaliwa. Alizaliwa ndani yetu, enough is enough. Dumisha. Na hakuna wakati atakufa tena Yesu. There is no time Jesus is going to be in the grave again. Hallelujah. No time, even single minute. That man is there. Akaenda na akasema hata kama nimeenda nitamtumia msaidizi aliye Roho Mtakatifu. Tunapookoka, tunapopata Yesu ndani yetu, tunapopokea msaidizi, tunaweza sasa kuenda Yerusalemu, Judea, Serisa na kote. Haleluya. Maana inasema alikuwa anaenda vijijini na mijini kuhubiri habari njema. Kwa hivyo siku ya leo katika hii kanisa kuna venye mmekuwa mkiona tukienda, tunaelekea, tunaenda, tunafika hapa, tunaenda na huku. Wale Mungu anatuambia after maombi tumeomba, after mkate tutakula leo na kunywa kikombe. Ngoja nikwambie hapa kitu ya Mungu nitakwambia. Hii mkate ambao unakula leo, haleluya, utakula mkate ya kumwambia Yesu, mimi shinda shida kuokote utanituma nitaenda. Haleluya. Hii ni mkate ya kuweka mwili wako nguvu ndani. Umeoshwa miguu nje, mwili wako umeondolewa mashida. Now inside you lazima ujengwe mjengo, sio tu wa kwenda vijijini. Umezoea na hapo Mwihoko, mwingine Mwihoko tu, mwingine na hapo Kizito, mwingine na hapo. Hiyo ni kijiji umezoea wewe na ni vizuri. But leo maandiko inasema sio tu vijiji, tunagojewa mijini. Haleluya. Tunagojewa Kisii, tunagojewa Meru, tunagojewa kwa wengine kuna itakuwa jeshi ya amani, tunagojewa Nyeri, tunagojewa Loitoktok, tunagojewa huko. Yesu was not only preaching in that area, yenye alizaliwa na hapo mahali pamoja. Na ngoja nikwambie mhubiri ambaye ako hapa kuanzia upasta na wengine na leo hapa, ngoja nikwambie ukweli wa mambo, juaga wewe huna kwenu. Tara hiyo niba wewe huna kwenu. Msalimie mwambie wewe huna kwenu. Haleluya. Wewe ndio kwanyu. Wito kwega, wito nĩ matu-inĩ. Na no gwagĩte matu-inĩ we. Nĩ ndũrĩ thĩ ĩno. Na ndũrĩ ũrakinya kwanyu. Rĩu ngĩrie pastor nĩ akerekerio Mĩrũ, nĩ angĩtĩkirie. Haleluya. Na liwe liwalo, saa ingine hapa hata kuja kusema grace sijui kwanza maombi. Tero ni ba. Bwana asifiwe.
Alikuwa anaenda mijini na vijijini kuhubiri habari njema. Kwa hivyo mkate wa leo, kama unajua wewe kuendea Mungu inakuwaga shida. Kafellowship kana hapo une kana hapo une kana hapo kanye kamevoa nyakio servant, hujakuwa ukiaminika nako. Kafellowship wako kana hapo hujakuwa ukiaminika nako na huna sababu ya kutosha. Juu kuna watu huku ni walimu, wengine wameajiriwa na serikali. Huyo mtu huwezi mwambia ati apatikane na hapo Friday. Haleluya. Kama umekuwa hiyo fellowship hujakuwa ukiitii na ukiheshimu mtu wa Mungu, hata mijini hutaweza kuenda. Ndugatinde ugituhenia. Ogo kama uko kwa hii kanisa na ukija Sunday hapa tu kutoka Kristo mpaka hapa unasikiaga fiti hivi, tigana na mugati uyu. Wachana hii muka. Kama wewe uko Sunday hapa moja na ni mshirika wa hapa, uko hapa Sunday moja, mbili hatukuoni. Tigana na mugati uriku. Weikara na level ya gicagi na uhanyu. Stay na level ya ukijiji na hapa. Na baraka za labo kijijini kwenu hakuna mahali zitakupeleka. Haleluya. Ulize your neighbor, umepelekanaje wewe na hiyo fellowship? Na fellowship ya Kirathimo, ya Kizito. Haleluya. Oh, kama kuna mambo ilikustua uendagi, wewe stuka tu. But sisi tunaelekea mijini sasa. Tell your neighbor we are going now. Haleluya. Tena msalimie mwambie we are going now. Yesu alikuwa tu ahubiri vijijini hata mijini mikubwa. Hii church is not only for Mwihoko here. Mimi nimekaa sana Mwihoko by the way. Haleluya. Alikuwa anaenda vijijini na mijini kuhubiri habari njema. Nimekwambia kama hujaaminika na hiyo fellowship nilipeana na hapo ule muda nilipeana, mimi sitakwambia kitu kingine. Ni either ujikaze ama ujue kwa miji hutaweza. Unajua Mungu anaposema ni miji ni kumaanisha kama mimi nilikuwa siku nne Meru nikaacha boma yangu na Jehova. Kutoka kesho niko wiki tena mbili nje. Sababu lazima nipate mema ya mijini leo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ulize your neighbor, umekuwa ukiaminika kiasi gani? Toko wa fellowship kana ni gakunogirie nduthiaga ni gakuboire wamboirwo ni ng'ania. We boeka biũ no irathimo ciaku ikarĩha no kũboeka. Haleluya. Alikuwa anaenda vijijini na mijini kuitangaza na kuhubiri habari njema ya yeye. Sasa unapojipima na kijiji ndio utaelewa ya kwamba kama utatoboa miji. Haleluya. Nimewambia kanisa haswa watu wengi wanatokaga hii area ya Mwihoko. Kama kuja huwa hapa umekuwa ukifosiwa, sioni venye utaweza kuenda mijini mimi. Utakuwa na shida kubwa. Lakini shukuru Mungu sababu kuna ukata wa kutia na nguvu leo. Tell your neighbor utapokea nguvu ya ajabu. Msalimie mwambie utapokea nguvu ya ajabu. Haleluya. Miji na vijijini. Kwa hivyo unapokula mkate wa Yesu lazima uwe serious. Na ndakwĩra waria wa gũtuĩka serious kaba ũtiganĩte naguo. Wawita. Hiyo fellowship ambayo ulipewa ni gumu Mungu akupee kanisa kabla kuaminika na hiyo. Ni gumu sana. It is very hard. Lazima uaminike na nursery ndio qualify kwenda primary na secondary na kwingine. Bwana asifiwe. Na wengine wenu hapa najua hizo fellowship mnaendaga tu na kujiforce. Najua shetani sio mjinga, anatafanya ukose kuaminika na kijiji ndio akufungia milango ya kwenda vijijini. Bwana asifiwe. Tell your neighbor leo ni kuzuri. Alienda akitangaza habari njema ya Yesu. Kwa hivyo hii mkate tunakula leo hii meza ya Bwana ni ya kutuwezesha kutangaza habari zaidi. Ni ya kutuwezesha kuenda sana, kuhubiri habari njema, kufukuza mapepo, kuombea wagonjwa wapone. Haleluya. Okorwo na gĩcagi-inĩ he irathimo ciana hau wa mbũi. Ngai no akũhe Prado ya gũthiĩ gĩcagi-inĩ. Unajua kuna wengine wanaopaka gari hapa, tukitabiriwa gari naona wengine wanapiga makofi na shindwa. Ukara gatiarĩ Sunday inya kanitha. Karahũra makofi make. Ati ni katika imani nimepokea. Imani gani? Mungu apeanagi mambo ingine ya mzaha, ni ya kufanya ka. Ile gari mimi nakuja kuendesha ni gari kubwa. Ukifanya shingo hivi ni Nyeri.
Niĩ ndingĩrairwo ngari ya Kristo ya gwĩkĩra atĩa Susan? Ha mwĩhoko wondi na itathiaga magũrũ. Ha. Nimekuwa nikiambiwa Njoroge, nimeachilia gari, nimeachilia gari, nimeachilia gari. Mungu amekuwa akitaka tu nifike kiwango ya kwenda mijini. Na kutoka leo safari inaanza. Haleluya! Tell your neighbor tunaenda mbali, mwambie hivyo. Alikuwa akihubiri habari njema vijijini na kijijini. Kwa hivyo lazima uaminike na kijiji ndio qualify kwenda mijini. Haleluya! Mungu hadhihakiwi, anaendaka na ukweli. Bwana asifiwe. Na wanawake kadha wa kadha. Kwa hivyo leo unapokula mkate wa Stella, unaambia Mungu I'm ready to go far. Nini? Haleluya. Niko ready hiyo ushirika kushikilia na niko ready pia kwenda kokote utanituma. Pastor, nini? Pengine naweza kutana na kitu fulani hii wiki, pengine umekutana na kitu inaweza kuambia na ile Meru Njoroge si kama kunitupa ananituma na ananitupa na huko. Kirera takiu. Ukoro hihi kuna kiripoti ulikuwa pengine ulikuwa umepanga kuniambia kanisa ikiisha pale. Mchungaji, ngoja kwanza niombe ndukari. Kama kuna kijambo kama hiyo kwa roho yako usiku. Lakini kama unajua unaelekea Meru, mega mkate na damu ya Yesu. Haleluya! We kwanza unaga kanisa yako unaendaga, hunaga kanisa unaendaga, hii usikule. Kama hakuna kanisa unaendaga, unaenda kutumikia Mungu pale, kumfanyia ibada pale na kumfurahisha. Don't eat this bread. Hizi ya kwenda kukwea kwa nyumba. Hizi ya kwenda kukaa na hapo waploti ongea maneno ya wenyewe. Itakuharibikia. This is why diseases are many there. Katika hapo nje kuna kanisa zenye huteki mkate kila Sunday. Kila Sunday watu muda wa Why? Hawajui mkate ina sababu yake. Tunapoikula leo lazima ifanyizwe kazi. Hey, tena niba kazi ni mingi mbele. Bwana asifiwe. Nauliza your neighbor, are you ready? Are you ready, my friend? Hey, uko ready kuacha boma yako wakati mwingine jameni? Yeah? Uko ready kuacha boma yako kama wiki moja unaambia mzee mimi naenda maombi ya siku 7. Sio lazima uende ati crusade. Hata mao. I'm going for prayers. You have to be ready. Ufalme huu sio mchezo, lazima tugharimike. Haleluya. Ndio tukula mkate Biblia inasema na wana thenasara walikuwa pamoja naye na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya. Sikiliza. Alikuwa akihubiri, katika harakati ya kuhubiri akakutana na watu wako na pepo baya. Pepo baya. Kwa hivyo pepo hazifanani, kuna pepo baya na pepo chafu kama kifafa, sukari, pressure na mikigo ama AIDS kama kitu kama hiyo. Akakuta wao na wagonjwa na magonjwa wakaponywa, wote wakaponywa. Kwa hivyo kupitia habari njema watu huwaga wanapona. Kupitia habari njema watu wao wanainuliwa. Kupitia habari njema kuna mambo huwaga inatendeka. Haleluya. Hilo sio gini urahonio umuthi we murwaru. Msalimia wewe, mwambie wewe mgonjwa unaponywa leo. Wewe uko na promotion umengojea itoki, ni leo inatoka. Haleluya. Wewe umekuwa ukitaka kwenda ng'ambo imefungikana muda mrefu. You are flying very soon. No kana nĩ batiĩ kũmbũkithia na ndege rĩu. Ikarie mũndũ tũtathiĩte Kenyatta Airport. Na wewe ambao utaenda hivi karibuni usiniache nikusindikize mpaka kwa hiyo gate. Kwambie bye bye. Na ndege wathi nayo ihure honi haha kwahoteka. I'm going now. Bwana asifiwe. Tena niba tunaenda mbali. Ni kuna watu huko tu wataenda tu ng'ambo hivi karibuni. Haleluya. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mtu mzima, mtu ako kanisani, maisha unaona kama anaenda vizuri, lakini kuna uwezekano wa ndani ya mtu mmoja kuwe na pepo moja moja saba. Haleluya. Na yote Yesu aliishughulikia. Ndio sababu hii habari njema ni ya muhimu. Haleluya. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia Mungu kwa mali zao. Na hapa sasa watu wa Mungu tuelewe vizuri. Ati walipoponywa, walipofukuziwa mapepo ya sukari, ya pressure, magonjwa yote, maandiko inasema wale watu wote na wakili zao na wote wakahudumia Mungu. Sikiliza hapa vizuri, ni sababu hapa watu wa kiroho ndipo wengine wanamaliziagwa na shetani. Na hii ni mambo nimeshuhudia kanisani hili sana na kwingine kwingi katika hii ulimwengu wa Kenya yetu.
Maana inasema walipofukuziwa mapepo na wakaponywa immediately wakatumikia Mungu na miili yao na nguvu zao pamoja na mali yao. Na ndio watu wa kiroho muthĩnĩire nĩ gũtuĩka kĩroho mũno. Bwana asifiwe. Tena waniba wacha kuwa wa kiroho sana. Mali inasema walipoponywa walitumikia Mungu na mali yao na nguvu zao za mwili. Katika hii kanisa mimi sikuombeagi unisumbue tena. Mimi nakuombeaga utumikie Mungu na mali yako yenye ulikuwa unapeleka hospitali. Kama ilikuwa ina hada hosi na umepona, si nunue darama kanisani. We, si nunue kitu kanisani, si nunue chochote kile unaona kinafaa kanisani. Shida ya watu wengi ni kutaka kufukuziwa mapepo na kanisa kama hili maisha yao iokolewe na pia kanisa iwabebe maisha ingine yote pia. Na haitawezekana. Haleluya. Uhonagio nigetha utungatire Ngai wewe pamoja na mali yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wanakuja kwa hii kanisa, mtu ako na wiki 3 ama mwezi 2 ama miezi 3 4, akikutwa na kajabo fulani kwake nyumbani, kahoma ama kautu fulani, anakunywa dawa tu, lakini anawekea kanisa mtego. Ngoja nione hiyo kanisa venye itanishikilia, na ni homa winayo. Na natungojea tuje kwako, sijui na bahasha. Watu wengi nimeiona wametoka kwa hii kanisa na ulitaka kuja, kwa nini hukuji? Kwa nini hukuji? Hata mwingine anakuambia nilikuwa mgonjwa, hamkuja kuniangalia hospitali. Sisi tulikuombea ukapona. Sio lazima tukuje. Nani alisikia Yesu hospitali mahali? Nani alisikia maandiko inasema Yesu alikuwa Nazareth huko? Ama Jerusalem? Haleluya. Tell your neighbor ni kusafu Mungu na miili yetu na mali yetu. Na tondu mutiraria inyuĩ, hebu mwambie your neighbor ni kusafu Mungu na miili yako na mali yako. Kanitha ndikwenda ucoke kũgio nĩ mũndũ, na tondũ nĩndĩrathiĩ njehere gũkũ ngathiĩ mũno. Sitaki mtu atasumbua hii kanisa hata kidogo. Tuitie mambo ya maana. Mtoto ameelemewa na university, niko na 80K, nimebakiza 20. Ndiko no tũgũthikĩrĩrie. Ĩni. Umebakiza 20, uko na 80. Nitaita chairman. Mwambie Sunday fulani tufanye mchango kwa ajili ya hiyo jambo. Ni jambo ya maana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtoto wenyewe alikuwa anaingia, anataka aende ng'ambo. Alikuwa anahitajika milioni 1. Amebakiza 80,000. Muda utakuja. Unajua Mungu aliniambia juzi hapa nikiwa na watoto wa Sunday school na wanauthi hapa, akaniambia, Njoroge, ulifunza vijana watano kazi ya welding na ukafanya vizuri. Akaniambia nikiwa hapa, nilipotoka tu nikaelekea kwa Rolie na hapa, kaenda maombi kadhaa. Akaniambia venye ulifunza vijana kazi na wakajua kazi na ukaaminika na vijana watano. Akaniambia nitakupea nafasi ya kusomeza watu katika higher education one day. Rĩu kanitha ĩno ti hũthũ. Nĩ tũtige kũmĩgia rĩu ĩna mĩaka ĩrĩ. Tinda ũkĩmĩigĩrĩra mĩrigo mĩritũ. Mabataro maku maingĩ. Mabataro mangĩ matwaragĩrwo Mwathani. No kĩhokanga. Walitumikia Mungu wao, mili yao na mali yao. Kanitha ĩno nĩ ya kũreherwo. Nĩ wĩna kana ka mĩaka ĩrĩ gũkũ? Mtoto wa miaka 2 nani ako naye huku? Mtoto wa miaka 2 nani ako? Mtu ako na katoto ka miaka 2 na kitu hapo, alilete hapa. Alete. Hii kanisa iko na miaka 2 na kitu. Sasa rĩu kana ka mĩaka ĩrĩ rĩ, ndũgĩkehoke. Mĩaka ĩrĩ tũrarũgirie hĩndĩ ĩngĩ. Ũyũ nĩ mtoto wa miaka 2 na kitu. Rĩu ũyũ mwana rĩ, ndũkĩmwĩra kũrĩre school fees. Ndũkĩmwĩra gũtware thabarĩ. Ndũkĩmwĩra gũsupport. Okorwo gũsupport na kĩrĩro gĩtheri. Huyu unaona hapa 2 years and something. This church is very young. Although it is very young, it is very young church. It requires your support. Hallelujah. Kuma ũmũthĩ ũgĩtanĩra wĩra kanitha ĩno wĩtanagĩra andũ wĩra mũgima. Wĩra ũrona ũthoni. Uthoni. Tia watu uthoni. We shall support you so much. Uthoni. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ukiitania upass that off, uingie. Simama chairman. Simama secretary.
Na turesara. Turesara simama. Unapojua uko na hitaji kwa hii kanisa, pass through that office. Hiyo ofisi ikikukiria kwa jambo yote yako, ikikukiria, itangazwe hapa, we have no problem. Ukikosa kuingia pale, wewe unaenda gutuia. Nilisikia politician wengine wakisema hatupagwigwi. Haleluya! Tore wa neighbor, sio wakati wa kupangwa. Msalimie mwambie sio wakati wa kupangwa. Haleluya! Msalimie mwambie sio wakati wa kupangwa nini? It is time for working for the Lord. Walitumikia Mungu wao na mali zao. Ndĩrenda kuona ũkĩrehe indo kanitha-inĩ. Ta ingĩũria andũ arĩa mothe mokire na kĩndũ gũkũ mangĩmaka mũno. Mtu alikuja na shukurani fulani, ile mkono juu, ako na shukurani na fulani. Ngai. Leo kuna shukurani, mtu alibeba shukurani yake. Sababu nitaitisha tu shukurani. Inua mkono juu usiogope. Yaani mtu anapaka kuna kitu ataweka pengine kwa bahasha, alete hapa wakati wa shukurani. Inua mkono juu. Haya, nataka uinue mkono juu vizuri. Haleluya. Mimi mwenyewe wapi mamu wa mwihoko huyu mama? Wapi mama? Wakule mwihoko karibu na kwa chifu pale. Wapi mama we? Kuna mama alikuwa mbele yangu nilikuwa na huru bado sijui nyuma. Wapi mama? Ah, pigia yule mama makofi mema. Mimi na nani re? Ni ndio zako ni mimi usikuje usiku unakuja kuniambia Mungu amekunenea. Kabla ukuje kuambia mtumishi wa level yangu Mungu amekunenea, be very careful. Wengine wenu mnaongeleshwa nini? Simama juu dada. Mimi nilienda maombi ya siku 3. Siku ya pili Mungu akaninenea, akaniambia nipe hurubaro yako moja. Nilipeleka garage. Sasa hata sina welding, nililipa itengenezwe kwenye ilikuwa na shida, juu siwezi pea Mungu kitu kibaya. Nikaipaka rangi. Na nimekuja nayo kama Ibrahimu na mtoto wake nikiwa nimeisukuma kwa barabara. Mungu akaniambia niletee hiyo hurubaro. Hiyo ndio shukurani yangu mzuri. Haleluya. Give me a hurubaro. Rĩu eri no kuhikana na kanitha. Ongo na ongo nĩ na mũbango wa kũgia kanitha ĩno. Ũyũ ũrakara nĩ kwaga gũsupport maũndũ ma wana rĩ, uma tene. Toka mape. Tukubebelezi. Bwana asifiwe. Kanisa za roho zinakosaka nguvu sababu kuna wengine kazi yao ni kuchuna wengine. Mimi nilikuwa na birthday juzi, niliita watu wangapi ya Naomi? We, no ndeteire kanitha ĩno, si amani. Ulijua niko na birthday ya Naomi? Wakoi? Ama ungenipea 200? We, tero niba we. Musalimie mwambie we. Nĩ indo tũkũrehe kanitha-inĩ ĩno. Yambe ĩrũgame na ĩhande ĩhote gũtũteithia. Ndũngĩtegemea kana ka mĩaka ĩrĩ, ndũgĩkoraga na mũtũngi na mĩrigo ya thoko. Haleluya. Pero mwagie, unajua tulienda mazizi ingine mimi nikashangaa. Virginia, kuna mazizi tulienda na kama Wakaro nadhani anajua hiyo mambo. Tukaenda mazizi, mazizi katangazwa na inatangazwa na mtu na akasema ni sister yake amekufa. Oi, mimi nikaahirisha kanisa mambo mingi, si nikatangaza fellowship huko, ashikiliwe, atiwe nguvu. Oi, na mambo ikaisha. Sisi siku ya mazizi ikafika tukaenda. Imagine picture siku tano za watu wa hiyo boma sister however, mũndũ atũtwarie ndarokĩra. Ule mtu tulipeleka haamuki. Hai? Hoja tulikuwa na wao. Si yule alituambia ni sister yake ndio tumempea pesa mingi. Mimi najua ni mtu wa kucheka. Nikachuna chunya mwenye tulikuwa naye nikamwambia toka toka thekere bara tondu ici tithekerwo huku. Ametupeleka mbali fare 1000 na kurudi kusikia sijui ni kazi ni soso yake. Ai, wenye tulikuwa nao Kanyoni siku moja huduma. Hamukusikia nimeripotiwa maimamu kazini yake ameaga. No nderire riu makeria mau nĩndarire ndeto icio. Nĩguo andũ aingĩ mũndũ agĩa na gathĩna ga kazini yake na cũcũ wao mabuku nĩ maingĩ bara. Cindwe. We nĩ ũrehaga ikuũ kwanyu na mathĩna. Hĩro cio ũngĩgarũrũka okorwo nĩguo ũkoragwo ũhana mwĩre ũguo. Msalimie mwambie badilika kama unakuaga hivyo. Na nimesema hii kanisa kama unahitaji kama Jairo kuja kwa ofisi, ukipitishwa huko tutakasiwe mambo hapo. Kama sio hapo kaba ũkĩnjũragĩte ngĩkue. Ũnjũrage ngue. If I'm the founder of Emmanuel, njũraga. But at long last I'm the founder.
Kazi ya Mungu kwanza isimamwe nayo. Ika nginya matunda tugakirira matumba mathaka no kana ka miaka 2. Haleluya. Ni vibaya sana kulala kwako ukipinduka na kanisa. Kigaruruka nayo ũũ. Ĩno ti project ya mũndũ. Niĩ ngũnogagia rĩ. Wewe Mama Baba Susan. Pigia Baba Susan makofi mema. Bwana asifiwe. From today tukikula mkate ni kufanyia Mungu kazi na miili yetu na nguvu zetu pamoja na mali yetu. Twambe tuhunie Ngai, twambe tuhunie kanitha ĩno ĩgĩe ngoroba.
Amen.
Niguo tira ngĩigua kanitha ĩranogio tutigũrĩte kĩea, tutire ona rĩmwe ndaigua ciamanĩtie mbia cia kũmĩra itirarutĩka, no we nĩguo wĩna tũmĩbango twaku tũtarĩ na njĩra. Niĩ ngũbangagĩra rĩ, isipokuwa siku moja niliwaitisha pesa mlisupport ya shule college. Kwa tunasoma na huyu mwalimu. Mwalimu, pigieni mwalimu makofi mema. Tulikuwa tunasoma naye college, huko ndiko tulijuliana na yeye. Hallelujah. Let us support the work of God all over Kenya and where you are. Let your church have peace. We support, we support. Finally itakusupport hata wewe. Jairo alifanya kazi ya Mungu akawa mkubwa, na alipokuwa mkubwa, maandiko inasema mahali alikutania na Yesu mara moja alifufuliwa katoto. Kusamani nake tu uguo katoto kalifufuka. Fanyia Mungu kazi atalipa tu siku moja. Hilo siku mano alikuliha, mwambie. Msalimie, mwambie atakulipa tu siku moja. Haleluya. Koje mimi niko na hurubaro. Hebu ichukuliwe juu hiyo hurubaro mahali iko hurubaro. Mimi nikuja kurudisha shukrani na hurubaro. Wewe ukire na kiwe. Na niko fagite gutugia wiki ino ingi. Ibo ino hiyo hurubaro juu. Nadhani ni mchezo hata kama italeta ndio ile. Na sio hurubaro ya ile mnafikiria ya Kariobangi. Ile ni hurubaro imeundwa na mtu wa welding. Iko na wira sema ile watu ile ni kumukate. Ile ni kumukate. I give, nimeamua kurudishia Mungu na the best. The best. Netha nyongere hinya wa guthi kimataifa. Hurubaro ile tu Isaka alipea, Ibrahim alipeana mwana wake akaongezwa nguvu ya kimataifa. Haleluya. Ah, uliza your neighbor, utasimama na kazi ya Mungu wewe? Ngai, utasimama na kazi ya Mungu wewe? Ninda yo wa Riamu kanitha ĩno yambe ĩrũgamwo nao nginya ĩrũgame yenyewe. Nginya twake ngoroba. Ĩĩ, twahota gũkũhothera twakũhothera ngiri igana, ngiri 140. Rĩu magana merĩ rĩ, twa maĩ na kĩrĩa ũngĩona. Hiyo ni lugha ya kanitha ta ĩno. Nipe chenye unaweza pata. Mambo ingine diru na watu wenu na hapo kama venye nilikuwa na baadhi ya niliita tu huyu ndiye mkubwa simama juu. Huyu ndiye mkubwa wa ushirika ya Kizito kwenye mimi nakaga nilimuita aende abariki juice. Na hiyo juice nilikunywa ikaniharibikia ikaniweka tonsils. No kwa weka no marutire kumujire musokeri. Kwina kindu aire Naomi. We. Mwenye alipeana baza kwa Naomi aniitishe. Kuna mambo ya muhimu itakuta mtu maishani. Haleluya. Taro ya neighbor tu support kanisa kutoka leo. Na tondu we ndũrera ũcio ũngĩ ũguo ma. Ai ai. Nyitirira kanitha, mehe mbeca, thiĩ obici ũkoria secretary nĩkĩ itarutĩte. Nimetoa pesa ya kulipa nyumba hii mwezi. Tau nĩ ndĩrenda gũthiĩ ũthoni wa baba wao. Ũrona haha, fanya mikono hivyo. Ũthoni wa baba wao. Agĩcoka tũgie na tũũndũ tũrĩa tarĩ na njĩra gũcoka njĩke atĩa? Ĩĩ, anaenda uthoni hivi karibuni ya baba yake. Rĩu igicoka njigue nĩ agia kanitha na tũbecebece itaĩkena. Kuna mambo inakujaga iko na heshima. Mamuthu wewe, hata kama CS yenda nitumane kwenu na 2000 huwezi furahia. Na ndinena kĩndũ tahothete wa Eriki. Nĩ 50 icio neanaga 70 Ngai agacokanĩrĩria. Ukiita mchungaji kama mimi nakuwa na ile neema ya kukutolea 2000. Hii mkate ukikula ni ya kusema I'm ready to work for God, not to work for my life only. Mimi hamuonagi kutoka nikuje Kizito. Nimesupport vijana wenu kusoma kozi bure. Nimeinua wengine hapa katika huduma na ninainuaga wengine wananichapa. Ndakuria tuhiũ tũtũ mũndũ anora no tũtũmũtemaga. Ũnoraga oko gagũtheca ng'ong'o. No ũtige na thĩna, ĩno nĩ thabarĩ. Haleluya. Ah, tell your neighbor kazi ni mingi mbere. Haya mamu to we. Tau kama ni igũrũ mamu. Mamu yoko. Huyu tulienda kufungua nyumba kwake na ikafunguka na hiyo ikaisha. Unaona hapa. Bwana asifiwe. Na nashukuru sababu mchungaji naye alienda kwa kina Peter. Pigeni mchungaji makofi mema. Alienda yesterday mpaka Ukambani na mabote ikawa mazuri.
Nimesema from today sababu wakati mwingine mimi nitakuwa kwingine hivi na hivi, wakati mwingine I want you to support the work of God first. Mihango yaku yothe wambe ige kũrĩa mabati-inĩ kũrĩa ta Jairo aigire yake yothe akĩamba kũrũgama na nga mahali walikutania alifufuliwa mtoto. I want peace in this church. Na yona mũndũ wa gũkunya ngoo mwĩre we sibangwingwi tero cio ũhiga hero cio ũngĩona ũhiga hata kama wewe sio hii kanisa ulikuja kutoka ingine ũhiga tia ũtire ũgĩborwo tia kũhanda kũndũ ũtarĩ getha kwĩ ruo mũno. Ni ndagũtwara kazini yako ũgeke atĩa na kwa brother, eh? Na kwa guka wa mami. Hai. Kazi hii haiwezi endelea hivyo, watu wakiachiliwa ati wafanye wanavyo, ati ukiamuka okira mihango nĩ mĩingĩ ya wĩra wa Ngai kanitha ĩno nginya yakwo ya ngoroba chairman, not unless kaũndũ important ka jambo important sana, mengine yote kando. Hii kanisa kwanza isimame. Na ni maandiko nimesoma, walitumikia Mungu wao mali zao na nguvu zao, naye Mungu akafufulia wengine watoto. Angalia, akaenda kwa kina Lazaro akafufuana, afuta alipakwa mafuta na wako wapi hakane maguta maranuka wega. Haleluya! Wewe kijana, usikuja hapa na miezi 2 ufikirie kuna harusi na tutasupport ufanye. Una support harusi na 100,100. Hey, unajua nilifanya harusi ingine ya kijana fulani kuisupport mpaka ikaisha, wasijai uko na.